Tulinda, natumai pia mko wazima ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama hapa nimeshtuliwa, lakini ni sawa tu. Kwa Mungu lazima ukuwe tayari, si ndio? Kila wakati lazima tukue tayari, maana hatujui sana, hatujui siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja lazima akuwe tayari mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai mko wazima, mko na afya njema. Hata mimi niko salama na muinua Mungu. Mtanifungulia tu kitabu Isaya 62 kuanzia penyewe.
Nitasoma. Kwa ajili ya Sioni sitakaa kimya, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka kuokolewe kwake kuchomoze kama umeme, wokovu wake utokezee kama mwenge. Mataifa watuona wokovu wako, mataifa watauona wokovu wako, wafalme wote watauona utukufu wako. Nao utaitwa kwa jina jipya, jina atakalokupa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Utakuwa taji zuri mkononi mwa Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katika Bwana tushangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tukue watakatifu katika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukue wanyoofu, tutende kazi ambayo inampendeza Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatujui saa, hatujui wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye amekulinda, amekufikisha siku ya leo, unafaa kumtukuza, unafaa kumshangilia huyu Mungu, maana yeye ndiyo mwema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wakiwa tu hapa kama leo siku ya Sunday, mpaka kanisani, hata kama ni siku moja katika weekdays, uendelee kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati uko na matatizo, si ati wewe ni mgonjwa. Wale ambao wanaingia mahali hapa si ati ni wagonjwa. Kila wakati kuendelea kumwabudu huyu Mungu. Usipomtafuta, usipomtukuza, atakaa aje pamoja na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa namshukuru Mungu, nilianza kukuja hapa tu vile nilifunguliwa. Huwa nakutana na watu wananiambia ya kwamba ati unapeleka wapi mtoto kwa baridi, sijui mtoto bado ni mdogo, wale ambao hawajui neno, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nawaambia huyu mtoto alishaombewa na ako sawa. Hata kuna mtu aliniambia uanze kumvia. Tumtukuze huyu Mungu. Tunaambiwa katika Sioni tushangilie huyu Mungu, tumuinue huyu Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa hapo Mungu akuje akutendee kama umekaa. Hautalala Mungu akuje akutendee kama umelala. Hautagonjeka ukose kumwabudu huyu Mungu, ukose kumuita Mungu, maana yeye ndiye anategemeo letu. Hata kama anajua wewe ni mgonjwa, hata kama anajua hauna chakula, hata kama anajua unateseka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anajua hauna kazi, lazima umtafute. Lazima uamke, dada yangu, ndugu yangu, lazima tumtafute huyu Mungu. Haleluya. Kila wakati tusiwe tu wa kunyamaza, tusiwe tu wa pole, si ndio? Hata mimi nilikuwa mpole, hata Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Mungu lazima tuchangamke. Katika kumtafuta Yesu lazima tuwe na roho ambayo iko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe unakaa, usiwe unateseka katika na unajua huyu Mungu na unajua kumtafuta huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amka dada yangu, amka ndugu huko, ndiye alitoka last week. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa anamuomba Mungu. Mimi hata nilikuwa naamka naona anaomba, na alikuwa wa Catholic. Anaomba hiyo rosari. Nasema huyu dada ako na kazi na anamjua kumtafuta Mungu. Bado namtaka wengine. Lazima Mungu aendelee kunitendea, na atanitendea nikimtafuta. Atanitendea kwa magoti yangu. Nikimtafuta ataniangalia roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikirelax yeye atasema ah, huyu ashatendewa, sasa anaona ako sawa. Anaona amebarikiwa, anaona ako sawa, si ndio? Lazima niendelee kumtafuta huyu Mungu, dada yangu. Kama unatafuta chochote ambacho unatafuta, endelea kumtafuta Mungu, usife moyo.
Usife moyo hata wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nang'ang'ana namtafuta huyu Mungu. Nilikuwa nafanya kazi yake. Kuna wakati nilikuwa hata naenda kanisani siwezi. Nimejikwaza maybe nafikiria nawaza, hata kuomba siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufunga kitambaa, hii kitambaa nishairudishwa kwa nyumba niende nifunge, sababu nilikuwa nimekasirika. Sikuwa nataka kufunga na nilikuwa naambiwa tufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu, kupitia kwa hiyo kazi ya Mungu, Mungu naye atakukumbuka na atakubariki. Nayo Mungu alinikumbuka na akanibariki. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumshangilia huyu Mungu, sitaacha kumtendea kazi huyu Mungu. Kila mmoja ambaye ako na shida yoyote, amuka ukatafute huyu Mungu. Amuka ukatafute huyu Mungu. Ukipata wakati mdogo, sema tu acha nikimbie pale kanisani, niombe hata kama ni sala moja. Na usilale hata kama hujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Usilale hata kama hujaomba. Mimi sikuwa naomba nikiwa Kenyatta, na admit hiyo ni ukweli. Lakini wakati ambapo nilirudi kwa nyumba yangu, kila wakati lazima nikuwe kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati lazima nikuwe kwa magoti, nimtafute huyu Mungu. Kila jioni lazima nimtafute huyu Mungu, maana yeye ndio kimbilio langu, yeye ndio tegemeo langu. Kila wakati tutafute huyu Mungu, maana yeye ndio tegemeo letu. Tumeambiwa tushangilie katika Bwana, tufurahini katika Bwana, tumtafute Mungu wetu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke, tusichoke wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mi naomba sana Mungu akamkumbuke dada Mercy. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye anaomba, najua anaomba, inafika wakati hata yeye anachoka. Juu pia mimi kumtafuta Mungu, usichoke. Usikae kwa nyumba, usikose kuomba huyu Mungu. Wakati ambapo unapata chance kidogo, kimbia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ukiamuka mahali ambapo uko, lilia Mungu ukijua ni nini ambacho unataka katika maisha yako. Lilia Mungu ukijua kile ambacho kimekuleta mahali hapa. Lilia Mungu ukiangalia boma lenyu. Lilia Mungu ukiangalia ndoa yako, ukiangalia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nitawacha tu na hayo, na mzidi kumtafuta Mungu zaidi, msije mkachoka. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni wote haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Sayuni, Sioni sitanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati inafika wakati ambapo unachoka, inafika wakati unakosa tumaini, lakini kwa sababu ya shida zako ni lazima ukajiachilie mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tena unataka tuongee? Amenishtua, bado nataka wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Yesu akiamua ameamua. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya njia kwa sababu ana mipango yake. Wakati ambapo unachoka, wakati ambapo unakosa tumaini, hapo ndipo wakati unafaa asifiwe. Simama, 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 simama. Ni wakati unafaa kusimama.